Chukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa.
Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya kanisa. Ninakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai, na nikuombe sasa kwa utulivu kabisa tuweze kutega masikio yetu mbele za Mungu na kusikia kile ambacho Bwana amepanga asubuhi mchana wa leo tuweze kujifunza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaweza tukafungua maandiko katika kile kitabu cha Yoeli, alafu tulia tu, fungua alafu tulie pale Yoeli sura ya pili, alafu tulie kidogo, nitakupa maelekezo ya kusoma. Kitabu cha Yoeli sura ya pili. Kichwa cha somo kinasema, kwa wewe unayeandika, lakini pia ni vyema kila mmoja akaandika, hasa kwa ajili ya kujikumbusha wakati tumetulia katika uwepo majumbani kwetu ama mahali popote pale. Naendelea kujisomea na kujifunza huku Roho Mtakatifu akiendelea kukuhudumia kwa utulivu sana. Kichwa cha somo kinasema maombi ya urejesho. Maombi ya urejesho. Maombi ya urejesho. Lakini nitajikita sana kwenye swala la urejesho, alafu tumalizie kidogo kwenye maombi, kwa sababu kichwa chetu kinatuelekeza ya kwamba ni maombi ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutaangalia katika maandiko ya Bwana na neno la msingi ambalo linasimamia andiko hili, somo hili katika kile kitabu cha Yoeli. Kurejeshewa tunaweza tukatafsiri kama kurudishiwa, lakini hili neno linapatikana pale ambapo mtu alikuwa na kitu fulani, kile kitu kikanyang'anywa kutoka kwake ama kikachukuliwa kutoka kwake, yawezekana kwa mazingira tofauti tofauti, lakini kwa sababu kilikuwa ni cha msingi na ni cha maana kwa huyo mtu, kikahitajika kurejeshwa, kurudishwa. Kwa hiyo anayerejeshewa ni yule aliyekuwa nacho kikapotea ama kikachukuliwa, sasa ikahitajika kurejeshewa. Ni tofauti na mtu anayepewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia urejesho, tutaangalia vitu vya msingi vya kurejeshewa. Vinaweza vikawa vingi, lakini mimi nimeainisha kadhaa ambavyo tutajifunza katika somo la leo. Kwa Mkristo yeyote ambaye amepata neema ya kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake, kuna vitu amepewa vya msingi na kuna vitu vimeachiliwa ndani yake katika ulimwengu wa roho vya msingi vya kuweza kumsaidia maisha yake kuwa imara na kuwa bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani kama simba ngurumaji hachoki wala hakati tamaa. Lengo lake na kusudi ni kuiba kile kitu ambacho Kristo ameweka ndani ya Kristo ili kumpoteza katika ramani ya Mungu. Anaiba, ananyang'anya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Naomba basi mmoja nisomee kitabu cha Yoeli sura ya pili 23 hadi 25, alafu tuendelee. Amen. Mpe maiki inayosikika, natamani kila mmoja asikie.
23, maneno ya Mungu yanasema, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. 24. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Amen.
Nenda mpaka 25.
25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Nisaidie kumaliza na 26.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Amen. Barikiwa sana. Nitazungumza mambo kadhaa alafu nitarejea kwenye hili andiko. Kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi, Mkristo yeyote yule anapokuwa amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake, anaipokea haki kutoka kwa Mungu, na Mungu anaachilia vitu ndani yake. Mungu anaachilia uweza ndani yake. Mungu anaachilia karama, huduma na vipawa ndani yake. Mungu anaachilia kila kazi ambayo anaiona kwamba huyu mtu anaweza akafaa kusimama katika hiyo kwa ajili ya kuitenda. Lakini safari ya mtu huyu inapoanza, safari ya Mkristo inapoanza, toka siku ya kwanza alipotubu dhambi zake, shetani na yeye anatamani kumrejesha nyuma. Shetani na yeye anatamani kuviiba vile vitu ambavyo Mungu ameachilia. Anatamani kuiba haki yake. Anatamani kuiba huduma na karama alizonazo. Anatamani kuiba kila kitu ambacho Mungu ameachilia ndani ya huyu. Na ndiyo kazi yake anayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nitavitaja baadhi ya vitu ambavyo nimeainisha kwenye hili somo, alafu nitarejea kwenye andiko la Joeli. Jambo la kwanza, shauku ya ibada. Shetani anatamani kuiba shauku ya ibada ndani ya Mkristo, na ndiyo kazi anayoifanya. Wakati mtu ameokoka, amefundishwa kwa habari za ibada, anakuwa mwaminifu, anahudhuria ibada zote, lakini akishakaa baada ya muda fulani anaanza kupunguza bidii ya kumfanyia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Anabaki kuwa ni mtu wa mazoea. Ibada yake anaifanya kwa kutimiza lengo ama kutimiza desturi ama kutimiza kanuni za kuabudu, lakini hafanyi katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kitabu cha Yohana sura ya 4:23 na 24. Yesu anazungumza na yule Msamaria, anamwambia saa yaja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi, sio wanaoigiza, waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu Wasamaria wao walizoea kumwabudu Mungu katika milima ya Yerusalemu, na wakati mwingine walifanya vile kwa desturi za wazazi wao, na walipoulizwa waliambiwa hii ndio milima ya babu zetu na babu zetu akina Ibrahimu, ambapo walisimama kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kwa walifanya kwa mazoea, walifanya kwa mapokeo, ila hawakuwa wanafanya katika roho. Yesu akasema saa yaja, lakini na sasa ipo, maana yake imekwisha kuanza tangu Yesu Kristo amekuja katika ulimwengu huu, ambaye waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Unaweza ukajipima katika maisha yako mwenyewe, katika nafsi yako, shauku ya kumfanyia Mungu ibada bado ipo?
Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wa ibada unapofika unakuwa katika mazingira gani? Hapo unaweza ukajipima mwenyewe. Haihitaji mtu akwambie, jipime mwenyewe, angalia. Muda wa ibada unapofika unakuwa wapi? Unasikia shauku gani ndani ya nafsi yako ya kumwabudu Mungu, ya kumfanyia Mungu ibada? Na unapofika kanisani umejiandaa kwa mazingira gani? Umejiandaa vipi? Umejiandaaje kumfanyia Mungu ibada? Umejiandaaje kumwabudu Mungu? Umejiandaaje kujifunza neno la uzima? Umejiandaaje? Hivyo ni vitu ambavyo vitapima shauku yako ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa shetani anaiba shauku ya ibada kutoka ndani ya mioyo ya watu, na watu wanabaki kuwa Wakristo wa kutimiza lengo la kuitwa Wakristo, lakini sio Wakristo wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jambo la pili, shetani anaiba neno la Mungu kutoka katika mioyo ya watu. Shauku ya kujifunza neno inaondoka na kupotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shauku ya kujisomea neno la uzima inaondoka na kupotea kabisa. Si kwamba mtu hana muda, muda anao, lakini hana shauku ya kujifunza neno. Na si kwamba huyu mtu hajui kusoma, anajua kusoma, lakini shauku ya kujifunza neno, kulisoma Biblia inakuwa ni changamoto. Bwana tusaidie sana. Ndio maana siku ya kwanza inapita, siku ya pili inapita, mtu hajasoma neno. Wiki inapita, mtu hajasoma neno, anasubiria kufundishwa Jumapili, akiondoka akienda, akifika nyumbani anafunika Biblia, anaendelea na maisha yake kama kawaida. Shauku ya neno la uzima ndani ya huyo mtu imekwisha kuibiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu anamwambiaje Yoshua? Naomba nisomee kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, yes. Mstari wa 8. Somee mstari mmoja tu.
Naisoma katika jina la Yesu. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Naam. Naam.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Amen.
Kitabu cha Torati, tunapozungumzia kitabu cha Torati tunamaanisha nini? Tunamaanisha nini? Inamaanisha nini? Neno. Kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, na baada ya hapo yatafakari maneno yake usiku. Hivi unaweza kutafakari bila kusoma, ama unaweza kutafakari bila kulielewa neno? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tumekuwa na changamoto ya kutokufanikiwa na kuendelea vizuri kwa sababu kitabu cha Torati tumekiacha nyuma. Neno la uzima tumeliacha nyuma. Shauku ya kujifunza neno haipo tena. Watu wako bize na mambo yao. Watu wako bize na vitu vinavyofurahisha macho. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nafundisha vijana, nawaambia si. Mimi siamini kwamba mpira ni dhambi. Lakini naamini ya kwamba mpira unaweza kukusababisha ukampenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama inafikia hatua unaacha ibada kwa sababu ya mpira, umekwisha ibiwa. Muda wa kujisomea neno, wewe unakazana na movie, umekwisha ibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba, na ukumbuke Yoshua anaingia katika majukumu ya utumishi, majukumu mazito magumu. Anaanza kazi ya kuwaongoza wana wa Israeli baada ya kifo cha Musa. Lakini Mungu anamwambia kwamba Yoshua, ukiyashika ninayokuambia haya utafanikiwa sana na kustawi Sana, njia zako zote zitafanikiwa. Kwa neno moja, kulishika neno la Mungu. Na tunaposema kushika neno la Mungu, sio kushika Biblia hii tunatembea nayo. Bwana asifiwe. Sio kushika Biblia unawaonesha watu kwamba mimi nimetoka kanisani. Sikuzuii kutembea na Biblia. Ninachokizungumza ni kwamba neno hili la Mungu likae ndani ya moyo, kwa kujifunza, kwa kujisomea, kwa kujifunza katika ibada, kwa kujifunza wakati ukiwa mwenyewe nyumbani na katika mazingira yote, neno hili litamkike kwenye kinywa chako. Haleluya! Na ndio maana Mungu amehusisha kinywa na kuweka moyoni. Unapoweza ukatafakari kitu kama hakipo moyoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa amehusisha kulitamka neno, kulinena neno, kulizungumza neno, lakini na kuliweka moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, jambo la tatu, shetani ameiba shauku ya maombi kwa Kristo. Sasa nazungumzia maombi kwa ujumla. Shauku ya maombi haipo. Watu tumekuwa wa kusukumana kwenye swala la maombi, yawe maombi ya kanisa ama maombi ya binafsi. Watu hawafanyi maombi, watu wako bize na kutafuta hela. Bwana asifiwe sana. Lakini si kweli kwamba huo bize umewazuia kufanya maombi, isipokuwa shauku ya maombi imekwisha ibiwa na shetani, haiko ndani. Sasa tunazungumzia urejesho wa kumrejeshea Mkristo maombi, kumrejeshea ibada, kumrejeshea shauku ya neno la uzima ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna pointi ambayo Kristo mwenyewe alipita bila kutumia maombi. Alitumia maombi sana. Angalia watumishi wote waliotangulia mbele yetu, walitumia maombi kama injini ya huduma zao, walitumia maombi kama injini ya kazi zao. Maombi kila hatua, maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa shauku ya maombi imeondolewa ndani ya mioyo ya watu kwa sababu shetani anataka kuwapoteza Wakristo. Unaweza kuandika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 na Luka sura ya 15 mstari wa kwanza. Nisomee Luka sura ya 15 mstari wa kwanza. Mathayo 7 mstari wa 7, lakini Luka 18 mstari wa kwanza. Nisomee hiyo Luka 18 mstari wa kwanza.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Luka 18 mstari wa kwanza, neno Mungu anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Ishia hapo. Haijalishi leo umeomba hujajibiwa, umeomba kesho hujajibiwa, kesho kutwa hujajibiwa, mwaka mzima hujajibiwa, haimaanishi ya kwamba unatakiwa kukata tamaa. Yesu anawapa mfano huu. Ni maneno ya Yesu mwenyewe anazungumza na wanafunzi wake. Anawapa mfano na kuambia kwamba imewapasa kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Tuendelea mistari inayofuata pale, akamtolea mfano mmoja mama mmoja aliyekuwa anadai haki kwa kiongozi kadhi, ambaye kazi katika wadhifa wake ni kiongozi. Bwana asifiwe sana. Akaenda siku ya kwanza hakujibiwa. Akaenda siku ya pili akapuuzwa. Akaenda siku ya tatu kiongozi akasema huyu mtu atanitaabisha mpaka lini? Akaamua kumpa haki. Ndivyo inavyotakiwa kumwendea Mungu. Hatupaswi kukata tamaa. Tunazungumzia urejesho juu ya maombi, urejesho juu ya neno la Mungu, urejesho juu ya kiu na shauku ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jambo la ngapi? Jambo la nne, Tunazungumza urejesho katika huduma. Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 11. Bwana alipowaita watu wale wateule wake, aliwateua na kuwapa kazi ya kufanya. Kila mmoja amepewa kazi yake ya kufanya. Kila mmoja kwenye nafasi yake amepewa kazi ya kufanya. Katika Efeso imetaja zile huduma kuu tano, lakini zipo huduma nyingine nyingi tu ambazo kila mmoja amepewa za kufanya kadri Roho Mtakatifu anavyomjalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hivi pia vinaibiwa ndani ya mtu na shetani, kwa sababu huduma ni sehemu mojawapo ya kukufanya wewe kukua kiroho, lakini ni sehemu mojawapo ya kukufanya wewe kuongezewa tawi, kwa sababu katika huduma unaoifanya katika nguvu na kwa uaminifu unapata thawabu mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ulikuwa una shauku ya kufanya kazi ya Mungu katika mazingira yote bila kujali hali gani ya ugumu. Ulikuwa na uwezo wa kufanya kazi ya kudeki kanisa la Bwana mwenyewe bila kudai msaada. Ulikuwa na uwezo wa kufanya kazi ya Mungu kwa moyo, kwa kujitolea bila kusubiria kupangwa kwenye zamu. Lakini alipokuja mwovu akaiba, hiyo shauku imeisha, imetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahitaji urejesho kwenye huduma zetu, vipawa na karama ambavyo Mungu ameachilia kwetu. Tunahitaji urejesho katika vipawa hivyo. Tunahitaji urejesho katika huduma. Tunahitaji urejesho katika karama hizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tano, tunahitaji urejesho katika hekima na maarifa ya Mungu ambayo ameweka ndani yetu. Haleluya. Bila kuwa na hekima ni ngumu sana kuamua mambo. Bila hekima ya Mungu inakuwa na ugumu sana kuamua mambo, hasa pale unapokuwa umefika katika wakati mgumu. Unatakiwa kuchukua maamuzi. Hekima ya Mungu ambayo ni kiongozi kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu na kusaidia nini cha kuamua kwa wakati huu. Sasa hekima ya Mungu ikiondolewa, unakuwa ni mtu wa kutoa maamuzi mabaya. Kwa hiyo kila mtu akiyaona masikio yanawasha, macho yanashangaa, na atakayesikia anashtuka kwa maamuzi yaliyotoka, kwa sababu ni maamuzi ambayo hayakuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, sababu ya upungufu wa hekima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji urejesho kwenye hekima na maarifa ya Mungu. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, naomba nisomee hapa. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Msomaji wangu ameenda wapi? Au kitabu cha Yakobo kimejificha? Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima.
Ndio.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Amen.
Mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe mbele za Mungu, aombe dua, kwa sababu Mungu atoaye yeye atampatia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hekima ya kumsaidia mtu kuchukua maamuzi, Kutoa maamuzi, hekima ya kuamua jambo, hekima ya kushauri, hekima ya kuishi katika utaratibu wa kimungu. Ni jambo la msingi sana kwa kila Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunahitaji urejesho pia katika hekima na maarifa ya Mungu. Lakini katika swala lingine ambalo nafikiri la sita ni swala la uchumi. Tunahitaji urejesho katika uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome kitabu cha Mithali sura ya 6. Some 6 kuanzia mstari wa 19. 9 mpaka 11.
Soma.
Amen. Amen.
Mithali 6 kuanzia 9 mpaka 11, maneno anasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Amen.
Bidii ya kufanya kazi inanyofolewa kutoka ndani ya mtu, na shetani anaachilia roho ya uvivu ndani yake. Akishaachilia roho ya uvivu ndani ya huyu mtu, anashindwa kufanya kazi kwa bidii na kwa maarifa kwa ajili ya kutengeneza mazingira yake ya kiuchumi yakae sawa. Hivyo umaskini unamjia huyu mtu kwa kasi sana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mtumishi wa Mungu, kuna uhusiano mkubwa sana katika maisha ya uchumi, hasa kwetu sisi tunaoamini. Maisha yetu ya kiuchumi na maisha yetu ya kiroho kuna uhusiano mkubwa sana. Na usije ukafikiria kwamba masuala ya kufanya kazi ama masuala ya kiuchumi yako kimwili tu ukaishia hapo. Kuna uhusiano mkubwa sana. Haleluya. Na kwa wakati mwingine Mungu akitupa kibali tukajifunza kwenye hili somo la uchumi, kwa tutakapoangalia hayo mazingira ya rohoni yamekaa kwa namna gani. Kwa sababu hata wale wa kule nje nao pia katika maisha yao ya kiuchumi wana muunganiko mkubwa na miungu yao. Kuna masharti wanayafuata na miungu yao. Bwana asifiwe sana. Sasa vivyo hivyo na sisi tunaoamini kuna muunganiko mkubwa sana katika ulimwengu wa roho na shughuli zetu zinazotuzalishia kipato kwa ajili ya kujenga uchumi wetu. Sasa Biblia inasema katika Mithali ya kwamba mtu mvivu, hebu sema mtu mvivu. Na mgeukie jirani yako muulize, wewe ni mvivu ama una bidii? Amesemaje? Amesema sio mvivu. Amesema sio mvivu. Sasa kama sio mvivu, ngoja nirejee kidogo kwenye Mithali hapa inasemaje? Ngoja nirejee kidogo kwenye Mithali hapa. Kama amesema sio mvivu, basi hebu tupate majibu hapa, kwa sababu majibu mengine inabidi tuyaone kwa vitendo. Amen. Amen. Mithali anatuambiaje? Mithali anatuambia hivi, ewe mvivu. Nafikiri nianzie Mithali 6 na ule mstari wa 6 anasema, ewe mvivu, mwendee chungu zitafakari njia zake ukapate hekima. Bwana asifiwe sana. Unajua unaweza ukafikiria huyu Suleiman aliwaza nini? Yaani mimi binadamu mwenye akili zangu timamu Nimwendee yule mdudu anaitwa nani? Chungu. Niangalie njia zake anazozifanya, alafu nizitafakari nipate hekima. Bwana asifiwe sana. Kwamba chungu ana hekima kuliko mwanadamu. Yaani yule mdudu yule ana hekima kuliko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuna mambo ameeleza pale mengi, lakini kulingana na muda wangu sitazungumza sana pale kwa sababu sifundishi somo la uchumi. Lakini mimi pointi yangu iko hapa. Kwenye mstari wa 9 anasema, ewe mvivu utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Utalala hata lini? Mvivu. Sasa kumbuka nimekwambia shetani anaweka roho ya uvivu ndani ya mtu. Na kishaweka roho ya uvivu ndani ya mtu, huyu mtu anashindwa kujishughulisha. Hata akili yake yenyewe haitafakari vitu gani vya kufanya kuweza kuboresha uchumi wake. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu anasema bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Yaani ametumia mifano ambayo sisi wanadamu inatupata, hasa Mbeya kipindi hiki cha baridi. Bwana asifiwe sana. Kipindi hiki si ajabu hata kuna wengine wamechelewa ibadani kwa sababu ya baridi. Amejikunja kidogo kwenye blanketi apate ka usingizi, kumbe saa 2:30 hii hapa. Anaenda kuamka hajafanya chochote saa 3 hii hapa. Amekuja zake saa 4. Bwana asifiwe sana. Wote wapo kwenye kundi la wavivu. Sasa hapa ndo tupate majibu kwamba aliyesema yeye ni ana bidii ni kweli. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mstari wa 11 sasa, ambao ndio pointi kuu. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi. Yaani mtu ambaye amekuwa mvivu, mvivu wa kufikiri, mvivu wa kufanya kazi kwa bidii na kwa maarifa na ustadi, umaskini unamjia kama mnyang'anyi. Tunafahamu mnyang'anyi? Hivi mnyang'anyi huwa anabisha hodi? Hivi tunafahamu mnyang'anyi? Unajua mnyang'anyi ni tofauti na mwizi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mnyang'anyi ni tofauti mwizi. Mwizi anakuja kukuibia wakati wewe hauoni. Unaweza ukawa umelala au uko katika mazingira ambayo haumuoni huyo mwizi. Anakuibia kimya kimya, anaondoka. Sasa wewe ukija unakuta kitu chako hakipo. Mnyang'anyi ni sawa na jambazi. Anakuja unamuona na anakwambia kwamba hivyo vitu viache hapo, ondoka kwa usalama wako, au kama mna nguvu mpambane. Sasa ama zako ama zake. Huyo ndiye mnyang'anyi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mnyang'anyi kisha kuzidi nguvu, anakunyang'anya vitu vyako, unamuona, huna uwezo wa kupambana naye. Huyo ndiye mnyang'anyi. Sasa maskini unakuja kama jambazi, unauona kabisa huo maskini, lakini hauna namna ya kuukwepa. Kwa sababu gani? Kuna mazingira huku nyuma uliyafanya ambayo yamepelekea umaskini wako kuja kama mnyang'anyi. Na mazingira hayo ni yapi? Uvivu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wewe asubuhi asubuhi, badala ya kujishughulisha ufanye kazi, huko kwa mama fulani na mteta fulani. Bwana msaidie sana. Chai inaiva, mnakunywa, unaendelea bado na mbea na mteta fulani. Lunch hiyo. Baadaye saa 8 8 hivi ndio unaondoka unaenda nyumbani. Sasa saa 8 mpaka saa 12 umebakiza masaa mangapi? Umefanya kazi gani? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aturejeshee Uchumi. Lakini kabla ya kuomba maombi haya, lazima tufahamu pointi ambayo sisi binafsi tumeiacha. Alafu baada ya hapo ndo tuendee Mungu kwa ajili ya kuomba urejesho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. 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 Pointi ya saba. Pointi ya saba. Imani. Shetani ameiba imani ya kumwamini Mungu kutoka katika mioyo ya watu. Imani ya kumwamini Mungu. Na ndio maana tumekuwa na wimbi la Wakristo ama washirika ambao wanazunguka zunguka huku na kule kutafuta miujiza, kwa sababu imani zao zimekwisha ibiwa. Hawamwamini tena Mungu, wanamwamini watu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tukizungumza tunawakwaza, lakini hatutaacha kuzungumza, si ndio watumishi wa Bwana? Hatutaacha kuzungumza. Imani ya kumwamini Mungu imeondolewa ndani ya mioyo ya watu, ndio maana wanahangaika kutafuta miujiza yao wanakojua wao, aidha kwa kutizama ama wamesikia kwamba sehemu fulani kuna miujiza, wakaenda kuitafuta hiyo miujiza kule. Wengine waliambiwa ukifungulia chaneli fulani kuna mtumishi mmoja na miujiza mingi, anaombeaga kwenye TV na yeye anakaa anafungua ili apate muujiza wake. Nini kimepungua pale? Imani ya kumwamini Mungu. Sasa huyu mtu Mungu anamchukuliaje? Kitabu cha Waebrania sura ya 6 ya 11, nisomee mstari wa 6 tu. Mungu anamchukuliaje huyu mtu? Nisomee hapo mtumishi wa Bwana.
Nisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Waebrania 11 mstari wa 6. Mungu anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Ndio.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Barikiwe sana.
Amen.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Nani? Ni nabii? Kumpendeza nabii? Kumpendeza mwalimu? Kumpendeza mwinjilisti? Kumpendeza mchungaji? Kumpendeza mitume? Kumpendeza nani? Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa sababu kila amwendeaye, cha kwanza lazima amwamini yupo. Unamwendea Mungu ukiwa unaamini ya kwamba Mungu yupo. Sasa unamwendea Mungu wapi? Bwana asifiwe sana. Unamwendea Mungu wapi? Kwenye mazingira yapi? Kwa kumbe ukienda mbele za Mungu kwa imani ya kusitasita, tayari Mungu anasema hana furaha na wewe. Na kama Mungu hana furaha na wewe, hata kusikiliza maombi hasikilizi. Wewe angalia, tuna dunia ina watu bilioni ngapi? Bilioni ngapi? Sema basi wasomi. 7.9. Dunia ina watu bilioni 7.9. Tuseme wote watu tunamwombaga Mungu, si ndio? Wote tunafanyaje? Sasa watu bilioni ngapi hao, alafu wewe unaenda na imani ya kusitasita. Hivi Mungu atakuwa na muda kukusikiliza mtumishi wa Bwana? Bwana asifiwe. Mungu atakuwa na muda kukusikiliza? Na ndio maana anasema hana furaha na wewe. Atawasikiliza wale wenye imani thabiti, imani ya kumwamini Mungu kwamba hata hapa nilipo nitakapomwita Mungu atanisikia. Nikiwa kanisani kwangu nikimwita Mungu atanisikia. Nikiwa nyumbani kwangu nikimwita Mungu atanisikia. Ninapokuwa barabarani nasafiri, nitamwita Mungu nikamwambia zuia ajali, atanisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuanza kuzunguka na kutafuta miujiza katika imani zingine. Tunayo imani moja ya kumwamini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tunayo haja Ya kuomba urejesho kwa habari ya imani kwa kila mmoja. Na imani ni msingi. Na msingi ukibomoka, maisha ya Mkristo yamebomoka moja kwa moja. Na huwezi ukafanya maombi kama huna imani. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya 8, amani. Amani imeibiwa ndani ya mioyo ya watu. Na ndio maana watu wameishi kwa vinyongo. Amani inaambatana na msamaha. Kwa sababu unapokuwa na moyo wa msamaha, moyo wako siku zote unakuwa wa amani. Lakini moyo wako usipokuwa wa msamaha, unakuwa na kinyongo. Kinyongo ni kinyume cha amani. Bwana asifiwe sana. Kama ni mtu wa kubeba hasira, mwenzako amekukosea, haumsamehe, umebeba hasira moyoni, umebeba kinyongo moyoni, hauwezi ukawa na amani, mtumishi wa Bwana. Utaugua madonda ya vidonda vya tumbo na presha nyingi. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, utasoma kwa wakati wako. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, sio baadhi alafu wengine wachukie. No, kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu awezaye kumwona Mungu pasipokuwa nao. Kumbe pia hauwezi ukawa mtakatifu kama huna amani na wenzako. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mambo tuyatafakari vizuri. Hatuwezi kuwa watakatifu. Huwezi ukasema mimi ni mtakatifu alafu huna amani na mwenzako. Amsalimiani. Amsalimiani na jirani, alafu nasema ni mtakatifu wa kwenda mbinguni. Ipi mbingu ipi? Bwana asifiwe sana. Biblia imesema katika hiki kitabu cha Waebrania, hapana awezaye kumwona Mungu pasipokuwa na huo utakatifu ambao umeambatana na nini? Amani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Tusikubali kuishi katika mazingira ya kuchukiana sisi kwa sisi. Mungu anatushangaa na shetani anachekelea. Kanisa la mahali pamoja, watoto wa baba mmoja, huyu na yule hawasalimiani. Bwana tusaidie sana. Hawa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mnasalimiana, mnasalimiana, ukifika kwa yule ambaye hamuelewani unamluka. Sasa yeye mimi nikimwona tunaona kichefuchefu. Mtumishi wa Bwana, hii mbingu mbona utaisikia tu kwenye taarifa ya habari. Bwana msaidie sana. Amani na watu wote inaambatana na msamaha. Jitahidi sana katika maisha yako. Jitahidi sana sana sana. Usiwe na kinyongo na mtu, usiweke hasira, usiweke ghadhabu, usiweke jazba. Mwenzako amekukosea, mwendee, mwambie hapo umenikosea, mtengeneze yaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana amani na kila mtu hapa? Ni kweli tuna amani na kila mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na iwe hivyo watumishi wa Bwana. Amen. Haleluya. Haleluya. Jambo la 9 alafu nimalizie la 10 ni ujasiri. Ujasiri na uhodari ni vitu vinaenda sambamba. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, nisomee mstari mmoja tu wa 6. Yoshua 1:6.
Taisoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yoshua 1:6, Bwana Mungu anasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao, na ya kwamba nitawapa.
Yes.
Amen.
Pamoja na kulishika neno, lakini Yoshua anaambiwa ya kwamba pointi nyingine unatakiwa kuwa nayo ni ujasiri, uhodari, ushujaa. Uwe na moyo wa ushujaa na ujasiri, kwa sababu majukumu niliyokupatia ya kuwarithisha hawa watu katika nchi niliyowaahidi yanahitaji ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri ukiibiwa ndani ya mtu, hata kushuhudia neno la Mungu hawezi. Na mwingine anakosa ujasiri kwa sababu pia hata ushuhuda wake.
Sio nzuri. Tukisema leo tunaenda kushuhudia EAGT sokoni, kanisa zima twende pale. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kumshika mtu mmoja mmoja, tunamshuhudia habari njema za wokovu. Nakwambia katika watu 200 utakuta mmebaki kadhaa. Hiyo nilikuwa naiona sana kwa vijana. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tumepanga watumishi wa Mungu, tumefunga na kuomba, tumeomba, tumejitoa jamani, watumishi wa Bwana. Tunaenda nyumba kwa nyumba kushuhudia neno la Mungu. Tunakutana vizuri, tunapangana makundi. Wewe Bwana mtaenda na huyu, mtaenda na huyu. Wewe utaenda na huyu. Muda wa kuondoka sijui wanapotelea wapi. Bwana tusaidie sana. Najua tumebaki wachache. Shida ni nini? Ujasiri hamna. Na asilimia kubwa hawa wanaojificha ni kwamba shuhuda zao sio nzuri. Wakienda pale wakisema, na huyu unasali naye, eti ndio. Kweli mbingu mtafika mmechoka. Kwa sababu gani? Shuhuda za mtu zimemsababisha ujasiri unatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni chanzo tu mojawapo. Lakini mwingine ni hofu ambayo shetani sasa ameweka hofu ndani yake. Si kwamba ana ushuhuda mbaya, lakini hofu. Hofu. Kimwambia tunaenda kushuhudia, anaogopa. Si kwamba ana ushuhuda mbaya, lakini hofu ya shetani imemjaa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hofu inatakiwa kuondolewa. Akisikia ndege anapita juu ya bati ndio kabisa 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 hapa anajua wamenitembelea tayari wale waheshimiwa wanaruka na ungo hapo. Lakini kumbe hamna, ni ndege wa watu alikuwa anapita tu pale, amepanda pale juu. Lakini hofu na mashaka inamsababisha mtu anaogopa, anashindwa hata kuomba. Mwingine anaomba kwa hofu na mashaka, hazami rohoni. Kwa sababu gani? Ana hofu, hana ujasiri. Tunamhitaji Mungu aturejeshee ujasiri. Bwana asifiwe sana. Pointi ya mwisho, mwambie mwenzako, pointi ya mwisho ni upendo. Ni upendo. Muulize, je, una upendo? Muulize tena, unampenda Mungu? Amesemaje? Amesema anampenda Mungu. Muulize tena, jirani yako je? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Upendo, upendo. Maneno ya Yesu mwenyewe anasema sheria iliyo kuu ni upendo, ni mama wa sheria zingine zote. Sasa kwa nyakati tulizo nazo ilitolewa tahadhari na Yesu mwenyewe. Naomba nisomee 24 Mathayo mstari wa 12. 24 Mathayo 12 mstari. Amen. Maiki.
Taisoma katika jina lake.
Na.
Maneno ya Mungu anasema. Yes. Maneno ya Mungu anasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Fika tu hapo.
Amen.
Kwa sababu ya kuongezeka maasi duniani, kwa sababu ya ongezeko la maasi, upendo wa wengi utafanyaje? Upendo wa wengi utafanyaje? Kwa nyakati hizi tulizo nazo, mimi ninavyofikiria ndizo Yesu alikuwa akizungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mtu pia unafuatilia habari, Hizi nyakati alizokuwa anazizungumzia Yesu, mimi nafikiri ndio hizi hapa. Upendo wa wengi kwa sababu ya maasi kuongezeka duniani, upendo wa wengi umepoa. Leo unasikiliza taarifa, baba kamuua mtoto wake, amemkatakata vipande vipande vidogo vidogo, alafu ametumbukiza chooni. Jamani, hizo taarifa tumesikia. Unalala unaamka, unakuta tena taarifa nyingine, mtoto kamuua baba yake kwa kumkamata mzima mzima na kumtupa chooni. Hivi jamani, tunazisikiliza hizo taarifa? Umeona hapo? Unaweza ukasema wazazi wanawaonea watoto, si ndio? Na watoto maasi kuongezeka. Yaani hizi sio story, ni taarifa ambazo zimetolewa uthibitisho na vyombo vya usalama. Yaani sasa hivi sio tu kwamba wazazi ndio wakatili, na watoto pia na wenyewe ni wakatili. Sasa hivi si kwamba wanaume ndio wakatili wanawafanyia wanawake ukatili, na wanawake pia sasa hivi wanafanyia wanaume ukatili. Upendo wa wengi umefanyaje? Na hiyo ni kazi maalum ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mengine yanatisha hata akiyazungumza na shida. Upendo wa wengi utapoa kwa maasi ya sasa ambayo yako katika nchi. Upendo wa wengi unapoa sababu shetani anafanya kazi. Nafasi yetu kama Wakristo ni ipi? Kumsihi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza sisi wenyewe kupendana, lakini pia kumsihi Mungu kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati tunaomba praise, tusimame. Nipe wimbo mmoja kidogo wakati wa kumwendea Mungu kuomba urejesho. Mtumishi wa Mungu, haya mambo tuyasoma hapa, tumejifunza hapa, kwa asilimia kadhaa yanaruhusiwa na sisi wenyewe, kwamba tunafungua milango, shetani anapata nafasi. Lakini kwa asilimia fulani shetani anatamani ya kwamba aondoe kizazi cha watakatifu duniani. Lakini kwa kuwa Mungu wetu yupo na ni mwenye mamlaka na mwenye nguvu, ametupatia mamlaka hiyo, itakuwa historia kwa shetani, hatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisimama sisi kwa ujasiri na tukiwa serious kwa kumaanisha, Bwana ni wa rehema. Amezungumza katika Joeli sura ya 2, ataturejeshea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimwomba Mungu kwa habari ya kurejeshewa haya yaliyoibiwa yakaliwa na shetani, Mungu ataturejeshea.